Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Allah ziada za rehma na amani ziende kwa mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uwepo wa hapa siku hii na kuzungumza nawe ni katika mwendelezo wa tukio maridhawa kabisa la dua maalum, dua ambayo imekusudiwa kufanyika hivi karibuni mnamo kuanzia tarehe 31 Allah subhanahu wa ta'ala akijalia ya mwezi huu wa kwanza kuingia mwezi wa pili, hapo ndipo ambapo inakwenda kufanyika dua ya zalzala kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nikwambie tu kwamba leo nitakupa dondoo za yaliyomo ndani ya dua hii kwa wale ambao tayari wamekwisha chukua nafasi hii. Kwanza nikupe taarifa, wallahi ni dua adhim sana, dua ambayo imefanya kunizuia Mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali amesema, shekhe, usiondoke, nahitaji tupambane ili tuwape watu kile kitu ambacho tunachohitaji kuwapa. Ni kwamba dua hii ni dua yenye maandalizi mazito sana, inahitaji taaluma kubwa sana kuiandaa, lakini pia inahitaji muda na kujitoa kabisa kwa nafsi yako ili kuweza kuifanikisha. Ndio maana ukaona tunahitaji kupeana nguvu pamoja ili tuweze kupata matokeo mazuri sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dua kumbuka ni kwamba unaposema dua zalzalat utaona pametumika harufi pia, kuna harufi ya ze na harufi ya lam, zal zala, na hizi zimekuwa ni ukiziangalia zipo katika murajaa, yani bitakriri zal zala. Utaona harufi hizi zali ze kwa maana na lam zimefanya takriri murajaa mara mbili, zal zala. Ndugu yangu, nataka nikwambie kuna tukio kubwa sana hapa katika hii dua, na dua hii inaonyesha nini? Kwanza nianze hapa, hizi harufi mbili ze na lam, kwa maana ya za na lam, halafu kisha uone zimefanya takriri hapa zal zala, zimejirejea mara mbili. Nikupe tu taarifa fupi sana, alafu nikwambie nini ambacho kiko ndani. Na hivi ninavyoongea na wewe, watu tayari wamekusha kimbia mbio kumpigia simu shekhe, wameshawasiliana na shekhe, wametumia kila aina jitihada na kuona kwamba na wao wanahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao watakaofanya tasjili hii ya kuweza kupata hii dua. Wallahi nikwambie hivi sasa, kwa mujibu wa taarifa ambazo huenda nisiseme taarifa rasmi, bali taarifa ambazo huenda zikawa ziko chini kwa takwimu yangu, na hisi mpaka jana ilikuwa imefikia idadi ya watu 28 kwenda 29. Idadi ya kufikia 41 imebaki ni kidogo sana. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao utakuwa unahitaji kujiunga kushiriki katika hii dua, basi tafadhali mpigie shekhe mwenyewe. Simu ya shekhe ni hizo ambazo unaziona hapo. Piga simu moja kwa moja, namba zote ziko WhatsApp, utaweza kusema naye, utaweza kumtumia voice, SMS, utamwambia shekhe, nahitaji mio dua zalzala, lakini naomba unipe taratibu zake ziko vipi. Kabla ya kwenda mbali, nataka kwanza uelewe zalzala, duau zalzalati au zilzalati bilfatiha au bilkisra. Taban ukisema kwa kasra ni zilzala, kwa fatha ni zalzala. Okay, twende hapa vizuri ili tupate matokeo na maalumati mazuri kabisa hapa. Ukienda katika ule utaratibu wa zile aksam za herufi na namna ya siri za herufi ambazo zinaweza kufanya maajabu makubwa, utakuta anakuambia za u za za ni katika moja ya herufi ambazo tunaziita ni harufi almalfudha, na kuna harufu almasrura na kuna harufu almalbuba. Sasa ukiangalia lam na harufu almalfudh, kwa nini imekuwa ni malfudh? Ni harufu ambayo kitaalamu kwa mfumo wa tiba na siri za ilmu tunasema likaunihi fi awwalihi mithlu akhirihi. Ukitazama unapoiandika hii herufi lam, ukiitamkisha lamu, utaandika lamu kwamba harufi yake ya kwanza laisa kamithli akhirihi. Utaona harufi ya kwanza itakuwa ni lam na harufi ya mwisho utaipata kwamba inamaliza katika harufi nyingine. Lamu mwanzo imeanza na lam na katikati kuna alifu, mwisho kuna mimu. Lamu unapata katika hali kama hiyo. Hii harufi tunasema ni harufu almalfudha, ndio utaratibu wake uko hivyo. Lakini kuna harufu almasrura ambazo hizi zinaishia na kuwa ni harufu mbili tu katika makhraja yake. Utasema ya Ndio tunasema ile kuna ha, kaf, ha, ya, ain, sad, ha, mim. Hizi ha, ya, ha utaona inakuja kutamka katika mfumo wa herufi mbili tu. Hii tunasema ni hurufu al mal, hurufu almasura. Hii ni hurufu almasrura. Hurufu almalfudha tumesema inakuwa herufi tatu, lakini khilafu ni kwamba yakunu awaluhu, yakunu awali, yani ukishufu katika fi awalihi hapa laisa kamithli akhirihi. Hii ndio tunasema hurufu almalfudha, yakunu fi awalihi laisa kamithli fi akhirihi. Lamu tumepata kuona kitu kama hicho hapo, lakini ukija katika mfumo wa harufu almasura ndio tukasema ni ha, ya, ha, unapata herufi mbili tu ambazo zinakuwa zinatamkika hivyo. Kwa hivyo hata kitaalamu unapokuwa unashughulikia masuala ya siri za ilmu ya tiba kwa mfumo wa siri za herufi, ukisema hau, ukisema yau, ukisema hau ni makosa kwa mfumo wa kitaaluma kwa upande wa tiba. Aidha ukisema hivyo kwa mfumo mwingine inaweza ikawa inafaa, lakini kwa kitaaluma ya tiba utatamka hivyo. Ndio maana hata kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alizitamka katika mfumo wa ha, kaf, ha, ya, ain, sad, na sehemu nyingine kaja ha, mim, ain, sin, qaf. Yani hatukuweza kusoma kwamba ha, kaf, ha, u, mimu, ain, sin. Hatukusoma hivyo, tusema kaf, ha, ya. Hatukusema kaf, ha, u, ya, u, la. Maana hivi hizi zinaitwa ni hurufu al-masrura. Lakini hurufu al-malbuba yakunu fi awalihi kamithli akhirihi. Tofauti hapo ya malbuba na malfudha, malfudha yakunu fi awalihi laisa kamithli akhirihi, lakini malbuba yakunu fi awalihi kamithli akhirihi. Ndio tunasema ni harufi tatu tu, ni mimu, nuni na wau. Sasa tunakuja hapa kwa dua hii ya zalzala, ina habari nzito sana kabisa. Ndani ya harufi hii, harufi ya za ni moja katika herufi ambazo zimeripoti ushambuliaji, upigaji, maangamizi. Ndio maana utaona kwenye Surat Al-Fatiha alhamdu nzima hakuna harufi ya ze, huwezi kuipata katika alhamdu nzima. Harufi ambazo zimetumika ni harufi saba tu ambazo hazikutumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani alhamdu, na ikiwemo harufi ya za. Soma alhamdu yote, huwezi kukuta zau ipo hapo katika harufi zote ambazo zimetengeneza alhamdu, kwa sababu ni sura yenye huruma ya Mwenyezi Mungu, sura yenye msamaha wa Allah, sura yenye kufungua, yenye amani na mfano wake. Allah hakutumikisha herufi nzito ambazo zenye kuweza kuleta balaa na hali nzito kwa waja, ndio maana haikutumikiwa kabisa kabisa harufi ya za. Sasa lakini katika dua hii ya dua zalzala tunapata harufi hizi zal na lam, na hizi harufi zimekutanishwa makrun za makrun lam, na hizi harufi zimefanywa takriri muqarara, yani zal zala zal zala o zil zala. Maana yake habari yake ni nzito katika hii dua. Ndio maana nasema mpenzi msikilizaji, muhimu kwako wewe ni kuchukua juhudi za maksudi kabisa kabisa kuona kwamba unafanya haraka kwa namba hizo hapo. Mpigie simu shekhe, tuma SMS kwa namba hizo hapo kwa WhatsApp, moja kwa moja utazungumza naye mwalimu Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili tuweze kupata nafasi ya kujua utaratibu wa hii dua ikoje. Ni kusii sana, ombi langu kwako mpenzi msikilizaji, na kuomba sana tuwe na utaratibu wa kufata haya yanayokuambia kwamba sisi, mimi na wewe, tuifuate dua inavyotaka ili tufanikiwe ya kwetu. Tusilazimishe dua itufate sisi tunavyotaka. Hapa hatuwezi kupata matokeo mazuri. Nini maana yangu? Napenda kusema hivi kwa sababu tuifuate dua inavyotaka. Maana yake wewe piga simu, wewe mtumie message shekhe, ongea na shekhe, wasiliana naye shekhe, umuulize shekhe, dua inataka nini? Shekhe akwambie shuruti zake. Ndio maana katika huduma zote za kimitandao huja wakwambia kwamba vigezo na masharti huzingatiwa ili kupata huduma yako hiyo husika. Halikadhalika dua hii ina maandalizi yake maalum. Yanapotimia hayo maandalizi, sina wasiwasi Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutufanyia matokeo makubwa na utaona maajabu. Leo nitakusomea dondoo chache zilizomo ndani ya dua hii ya dua zalzala. Na dua hii ni ngumu kuipata katika maduka, eti inauzwa, ni ngumu. Ni taaluma kubwa ambazo zimepatikana kwa watu wachache wenye siri, na tumeweza kuifata kule ilipo na imepatikana. Na sasa ni fursa kwa ajili ya kuweza kukufanyia hii dua. Mara nyingi niseme bahati wakati mwingine haiji mara mbili. Kwako wewe dua zalzala ni bahati, ikimbilie na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Leo nataka nikwambie kwamba watu wameshakimbia, idadi ya watu imezidi kupungua, wameshabakia watu wachache, kwa sababu taarifa ambazo niko nazo ambazo huenda natumia lugha kusema kwamba sio rasmi, kwa sababu huenda ikawa imepitiliza hapo. Shekhe ndio anajua katika simu yake ikoje, ila mimi najua mpaka jana ilikuwa imefikia 28, 29 kama sikosei, kwamba watu ambao tayari wamekusha mpigia simu shekhe, wamekusha elezwa taratibu na wamekusha fanya taratibu zao. Bila shaka mambo yao yatakuwa mazuri. Ni familia, ni shughuli za mtu, ni kazi za mtu, ni biashara za mtu, ni nini ambacho mtu anakusudia, basi moja kwa moja dua zalzala ipo kwa ajili ya kutatua mitikisiko ambayo wewe umeipata katika maisha yako. Wako watu ambao wamesababisha mitikisiko. Kwa taarifa ya dua namna ilivyo, kwamba licha tu ya kusababisha kutengeneza hali ambayo ilotikiswa na watu wabaya, iwe ni binadamu, mashetani, hasad, sihiri na mfano hayo, basi nataka nikwambie hii pia inawezekana umetikiswa mwili wako na maradhi, wewe mwanao au mwenyewe au mkeo au yoyote yule kwenye familia, jamaa yako ana maradhi, katikiswa na watu wabaya. Hii dua ina tabia ya kama unavyoona msumeno unakata pande zote, unakwenda mbele na nyuma. Maana yake inarekebisha mtikisiko ambao uliopata, na waliosababisha huo mtikisiko hawawi salama, iwe ni shetani iwe ni binadamu, hawi salama, hajipati salama. Namba za simu nakumbusha ni hizo hapo, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wetu ambao unafuatilia muda huu, unatazama fursa hii, chukua nafasi hii, fuata namba hizo, piga simu namba hizo, mpigie simu shekhe, mwambie nahitaji hii dua kwa sababu naamini makubwa yanakwenda kupatikana hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua bana, hizi dua ni katika zile dua zetu za wazee ambao walikuwa wakizitumia zamani na zikawa zinapiga matokeo yake yanakuwa ni ajabu sana. Okay, twende pamoja nami nikusomee. Ndio maana ukiangalia dua yenyewe kitabu sio kwamba ni kitabu maalum cha dukani, hapana, ni maalumu. Nakupa vipengele vichache ambavyo viko ndani yake, utaweza kuona katika mambo makubwa ambayo inafanya. Kuna vipengele kama vitatu vinne ambavyo mimi navipenda sana. Kipengele cha kwanza kinasema Allahumma zalzil arkanahum. Zalzil au zilzil, unaweza kusema zalzil arkanahum. Allahumma zalzil arkanahum, yani Mwenyezi Mungu zitetemeshe nguzo za wale ambao walioleta mitikisiko katika mambo yetu. Naona hiyo, licha tu ya kutengeneza mambo, bali pia hayuko salama mwanga aliyekuchawia, hayupo salama hasidi aliyekufanyia hasad, hayuko salama shaitani maluni alayhi laana, hayuko salama mtu ambaye alikufanyia kijicho, hayuko salama adui katika hali yoyote ile atakavyokuwa. Sentesi ya dua inasema Allahumma zalzil arkanahum. Nitatafsiri: ewe Mwenyezi Mungu zitetemeshe nguzo zao hao waliofanya wewe utetemeke, mambo yako yatetereke, shughuli zako. Mungu tetemesha nguzo zao. Kisema nguzo, maana yake sio tu labda nguzo ya nyumba, maana yake kila mahala walikotegemea wao ili kukufanyia wewe mabaya inakwenda kutikiswa. Kama walikuwa wanategemea mabavu ya pesa zao, mtu amekudhulumu kwa sababu yeye ana uwezo, kwa sababu yeye anaweza kufanya nini, basi tafadhali amini kwamba zile pesa zake, kile cheo chake, ule ukubwa wake, yale anayoyategemea kuwa kutumia yeye kuwa anaweza kufanya lolote, basi tunaomba Allah kupitia dua ina kipengele ambacho kinapiga vibaya sana. Allahumma zalzil arkanahum, ya Rabbi tetemesha nguzo zao. Waqallil adadahum, inatumika dhamiri ya wengi. Waqallil adadahum, ya Rabbi, sasa wafanye kuwa ni wachache idadi yao. Kuna wakati unaweza kuwa wewe unafatwa fatwa katika shughuli zako, biashara zako, nyumba yako, mambo yako, familia yako, biashara zako, unafatwa fatwa na sio mtu mmoja tu.
Inawezekana kuna kundi kabisa linakufuata wewe maisha yako, linakufuatafuata ili kukuletea mtikisiko katika mambo yako, kwenye mwili wako, afya na mfano hao. Sasa hawa watu hawa inawezekana wakawa ni idadi kubwa, ni watu wa kutosha, ni kundi hili. Ndio katika hii dua inasema waqallil adadahum, ya Rabbi, wafanye wawe wachache idadi yao. Maana yake tunaparanganyisha hapa hapa tayari wanaparanganyishwa hapa tayari, hapa wanafarkanishwa hapa, ili wao kwa wao wasielewane, kwa sababu wakiwa pamoja nguvu ya kukudhuru, nguvu ya madhara inakuwa ni kubwa, kwamba qalil adadahum, sasa idadi zao zinapunguzwa. Lakini Allahumma zalzil arkanahum wa qalil adadahum wa mazziq jam'ahum, ule umoja wao unachanwa chanwa, ule umoja wao unachanwa chanwa, kwamba wasiwe tena na umoja ambao unaweza kuleta madhara kwako. Unaona ilivyokuwa hii dua ni ya hatari sana, inatisha. Alafu kisha inakuja mbele waqta aidiyahum wa arjulahum, na si hivyo tu, ikate mikono yao. Maana yake mikono yao isiweze kushika tena silaha, uchawi lolote kukuelekezea wewe. Waqta arjulahum, na miguu yao ikatwe, kwa maana isiweze kwenda mahala patapoweza kukuletea madhara wewe. Hii dua sio ya mchezo ndugu yangu, ndio zalzala namna ambavyo ilivyo. Lakini akizidi zaidi, waqta hulqumahum bihablil warid wasammim adhanahum, unaona, sammim adhanahum wa'mi absarahum. Allahu akbar, hii dua ni nzito. Naweza kusema ni kiapo, mtu anaapishwa, mtu anaapizwa kiapo kizito sana kuipitia hii dua, kama mtu atatekeleza vile dua itakavyo. Allahu akbar, namuonea huruma sana adui, namuonea huruma sana hasidi, mwanga, sheitani na kila ambaye atakayejipendekeza baada ya hii dua, ikiwa shuruti zake zitafatwa. Piga simu hiyo, mwambie Sheikh, kwani sharti zake ni nini? Mara moja atakuelekeza, na ukiwa tayari popote ulipo duniani, katika dua ambazo imeonekana zina uwezo wa kufanya haraka sana, bidhahiri lghaibi, yani kuifanya dua wakati mtu hayupo na ikajibu haraka sana, ni dua hii imeonekana ina majibu makubwa sana kuwafanyia watu ambao wako mbali ya maeneo ambako upo Tanzania, lakini unafanya mtu yuko Marekani, mtu yuko wapi na wapi na wapi. Kwa tunasema kwamba ni dua ambayo inaonekana ina uwezo mkubwa sana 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 kufanya matokeo makubwa bidhahiri lghaib, hali ya kuwa watu wako mbali. Hii dua ndio imeonekana ina uwezo wa ajabu sana. Kwa hivyo hasa ambao mpo mataifa mbalimbali, chukueni nafasi hii, kwa sababu inawezekana ikawa wewe kufunga safari kuja mpaka ufike ghali, gharama inakuwa ni kubwa, lakini walillahi alhamdu, dua zalzala inaweza kufanya makubwa sana na mambo yakaenda vizuri. Mpenzi msikilizaji, sasa nafasi ni hii, itumie nafasi hii. Naomba nikusomee kipengele kingine. Unaona hapa kwanza kuna kiapo nikwambia ni kama wanaapizwa hao watu wabaya, maadui. Kuna sehemu sijatafsiri inasema Allahumma zalzil arkanahum wa qalil adadahum wa mazziq jam'ahum wanzi' thiyabahum, yani mpaka Allah dua hii inakwenda kuwavua nguo zao. Kuvua nguo zao maana yake nini? Ni kila anayetaka wewe uaibike ataibika yeye. Kila anayetaka kuharibia maisha ataharibikiwa yeye. Lakini pia akiendelea kufatafata sanda inamuhusu. Zalzil arkanahum qalil jam'ahum wanzi' thiyabahum wakhris alsinatahum, na ndimi zao. Wanafiki wale watu ambao wafitinishi, ambao wanakufitini sana, wanakuletea ujinga. Tayari tunaambia Allah, hii dua inasema ndimi zao zikamatwe, zifungwe, ndimi zao zifungwe. Kwa hiyo kila watu ambao wanakuongelea vibaya, iwe kazini, mtaani, majumbani, sehemu popote pale, hii dua inafunga ndimi zao, zinafungwa, hazisemi kwako. La yantiquna illa bikhairi, hawatozungumza ila mambo mazuri ambayo yanayofaa. Naona. Lakini pia inakuja waami absarahum, macho yao yapofoshwe, yawe wawe ni vipofu, macho yao yasione. Kama anakusudia kuna kufanyia ubaya mahala, basi macho yasione kile kitu ambacho wangeweza kufanya ili wewe uweze kuharibikiwa, macho yasione. Lakini wasamimi adhanahum, masikio yao yasisikie. Mabosi hawa wanapelekewa umbea na watu ili wewe uharibikiwe kazi, masikio ya mabosi wako yasisikie umbea wao, yasisikie. Unaona? Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba masikio yanafungwa yasisikie fitina ambazo zinaandaliwa juu yako. Kwa hiyo tunasema kwamba Katika hatua hii mpenzi msikilizaji, nataka nikupe mpenzi mtazamaji ambaye muda huu umekuwa ukinifuatilia na ukifuata kipindi hichi kizuri kabisa kwa lengo la kuizungumza dua hii, nikusihi sana kwa haya ambayo unasikia na mengineyo, piga simu hiyo kwanza. Hii simu zote hizo namba ambao unaziona hapo zipo moja kwa moja WhatsApp. Ukipiga hizo simu ukiwasiliana nazo, unaongea naye mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, moja kwa moja unasema naye pasi na shaka. Miongoni mwa mambo ambayo yananipa faraja sana kwenye dua ni miongoni mwa maneno ambayo yanasemwa Allahumma. Hapo kuna maneno yanasema mazuri sana hapo anasema as'aluka ya Allahu alana an tadfa anna kaida alhasidin mawqil anna, sehemu ya anna hapa inatiwa sehemu yako wewe na jina lako wewe na taratibu zako. Antadfa anna kaida alhasidin, ya Rabbi tuondoshe, dafi ni kuzuia na kuondosha, tuondoshe matatizo ya vitimbwi vyote, visa vyote vya mahasidi ambavyo wamekuwa wakifanya. Haraka Mwenyezi Mungu ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako tuondoshe vyo mbali kabisa, tuwe safi, mambo yetu yawe vizuri kabisa. Lakini pia wadhulmi kaida wadhulma adh-dhalimin, na pia dhulma ya watu madhalim. Ya Rabbi, madhalimu wote wenye kutudhulumu, basi tuondoshee dhulma zao, mambo yetu yaweze kwenda vizuri kabisa, mambo yakae vizuri. Allah anaambiwa wa sharri almuanidin, na shari za watu ambao ni wagomvi wagomvi tu, wewe ni watu ni shari tu, unapenda shari tu, shari zao zikae mbali. Kipengele hichi nakipenda sana mimi kwenye dua, ni habari nzito, lakini naomba nimalize nawe kipindi changu kwa kusii sana, mpigie mwalimu, mpigie Sheikh Yusuf Diwan, namba ni hizo hapo, mwambie Sheikh, mimi nimeelewa sana hii dua zalzala, na dua hii inakwenda kufanyika tarehe 31, lakini dua hii siku moja kabla inaelekeza, na haya ni matakwa ya dua yenyewe, ni lazima papatikane majina ya wazazi ili ifanyike dua kwa wazazi kwanza, na haya ni maelekezo ya dua yenyewe hii. Kwa sababu gani? Ni kwamba kuna watu wanashindwa kufanikiwa ya kwao, matokeo yanakuwa magumu kutokana tu na nini? Na namna ambavyo pengine wazazi wako hai, lakini kuna hali fulani ambayo kibinadamu tumejisahau kwao. Wazazi wananungunika, wakati mwingine wazazi wametangulia mbele ya haki, hatuwakumbuki. Kwa hivyo hii inakuwa lazima dua hii ianze siku moja kabla, kuweka sawasawa mahusiano baina ya sisi watoto na wazazi wetu wakiwa wako hai au wametangulia mbele ya haki. Ndio maana dua hii inaelekeza hivyo. Kwa hivyo tarehe 31 ndio siku pekee ambapo sasa dua hii inakwenda kufanyika. Siku moja kabla itakuwa kwa ajili ya wazazi wetu wote ambao tutakuwa tumejiandikisha. Kwa hiyo jitahidi sana, nafasi bado ni chache. 41 ukitoa 29 utaona kabisa kwamba ni idadi ndogo sana ambayo iliyobakia. Wahi sasa na wewe, na kikubwa kabisa ni kuombe usichelewe, kwa sababu hii ina kazi sana kuandaa, kupanga jina lako na mfumo wako ili kwenda katika hali ya usawa. Na kwenda kuhitimisha kuonyesha kipengele. Dua ni ndefu, ni kitabu chote hichi, ni dua moja ndefu sana, kubwa sana, lakini nataka nikuonyeshe mahala ambapo ni pazuri zaidi. Panasema hivi, anaambiwa Mwenyezi Mungu kupitia hii dua, anasema Allahumma na'udhu bik ya Allah wa nastahfidhuk, ya Rabbi, tunajilinda kwako na tunaomba hifadhi yako. Kwa wale ambao sasa washatikiswa, tunaomba Mungu atupe hifadhi kupitia hii dua. Allahu akbar, habari ni kubwa sana. Min jauri jairi, min jauri kulli jairi, Mungu tulinde, tuhifadhi sasa na kila ujeuri unaotokana na kila jeuri. Kuna watu duniani majeuri, ndugu zangu, wako watu majeuri, wana kiburi, wanajihisi kwamba wanaweza, na jeuri zao wako tayari kufanya lolote. Dua hii inaweka pazia, inaweka ngome baina yako wewe na majeuri wote, hawakufiki ujeuri wao, utaishia kwa kwao. Wa makiri kulli makiri, na vituko au vitimbwi vya kila anayefanya vitimbwi vyake. Wa hasidi kulli hasidi, na husda wa hasadi kulli hasid, na husda au hasadi ya kila mwenye kuhusudu. Mwenyezi Mungu, hii dua inakwenda kuzuia na kuweka pazia baina yako wewe. Lakini pia mbele, wa ghadri kulli ghadri, wa kaidi kulli kaidi, wa adawat kulli adui. Allahu akbar, na uadui wa kila adui. Lakini pia inakuja mbele inasema wa ta'ani kulli ta'ini, wa qadhi kulli qadihi, wa hiyali kulli mutahayili, wa shamatati kulli shamiti, wa kashhin kulli kashihi. Hatari sana hii dua. Nakwambie tu mpenzi msikilizaji, inatumia mfumo wa dua wa surati Zilzala. Inasomwa Zilzala mpaka ifikapo mahala Inasema ashtatan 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 idha zulzilatil ard zilzalaha wa akhrajatil ard athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddith akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nas ashtata. Hapa ashtata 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 ashtata, hapa kwenye yasduru an-nas ashtata, hapa ndio hii ashtata ina mambo yanafanyika humo ndani kitaalamu. Ndio ile shatta, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, ashtata, habari yake inakuwa ni nzito, maadui watatafutana. Nikwambie tu, chukua hatua sasa kupiga simu kwa namba hizo, tuma voice, tuma SMS, mwambie shekhe wahi, kwa sababu nafasi naamini zimebaki chache sana. Wahi sana mpenzi msikilizaji, ili kuweza kupata nafasi hiyo, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mpigie simu shekhe, hiyo namba ni yake mwalimu moja kwa moja, Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Wahi mapema ili tuweze kuchambua. Unajua kuna hizi herufi, tunahitaji herufi za majina yako ziendane sambamba na herufi za zalzala kwa mfumo wa siri ambao tunakusudia. Inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri kubwa itapatikana. Leo naomba nichukue nafasi ya kuaga, nikwambie kipindi kijacho kinaendelea kuchambua dua hii. Nitahitaji niendelee kuchambua tena vipengele vingine, ili wewe ambaye unanisikiliza ujue una umuhimu kabisa wa kuchukua hatua sasa. Nikusihi endelea kutumia mawasiliano hayo ya shekhe, mpigie simu shekhe, wasiliana naye Shekhe Yusuf Diwani, akwambie shuruti zake ni nini, mahitaji yake dua ni nini, ili nawe utekeleze uweze kuingia miongoni mwa watu ambao watashiriki dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.